Nyumbani. Ngoja ngoja, jana nikiwa nyumbani nilikuwa naona TV pale, nikaona kuna watu walikuwa pale Gilgil na kuna mtu alikuwa huko Amerika anapiga simu anasema ati ana mtu analeta gavana wa Nakuru 2027, na akasema ati kura zenyu ni yeye ako nazo, amewawekea kura, ni amuigeire kura. Kwa hivyo hamutapangwa Nakuru, mtajipanga. Kwa hivyo mumwambie hapa ni Nakuru, hapa sio Nyeri. In fact apange Wamunyoro, si ndio hiyo? Apange Wamunyoro, asijaribu kupanga Nakuru. Nakuru tunataka amani, hatutaki fitina, hatutaki ukabila, tunakaa pamoja kama jamii moja, sawa sawa. Nakuru hakuna nini? Fitina, hakuna ukabila. Na kama wewe ni mkabila, ukae na ukabila yako Wamunyoro, lakini hapa Nakuru hautapata nafasi ya kuleta ukabila. Tunapendana na tunaishi kama madada na madugu. Asanteni sana na muendelee kushikilia serikali. Registration ya SHA so that mkineed SHA, mkikuja hospitalini tuweze kuwatibu without shida. Inalipa, in fact inalipa vizuri hata kuliko national NHIF. Kwa hivyo nawaomba tuchukue SHA, na mimi in the next financial year tukiwa na hawa MCAs wangu wenye natambua sana, tutaweka pesa pia ya kusaidia wale wetu vulnerable kama hawa wazazi wetu wenye hawana pesa, tuweze kuwalipia SHA. Na Mheshimiwa Gikaria ashaanza hivyo. Makofi kwa Gikaria. Na sasa nyinyi watu wa Nakuru mnajua tuna shida moja kubwa sana ya barabara ya Rironi Mau Summit. Si mnajua hiyo barabara imekuwa shida miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo hapa mwisho wa August Mheshimiwa William Ruto atakuja hapa Nakuru, anakuja kukaa siku kama tatu tukifungua hizi project, na ile project ya kwanza kubwa sana ni hiyo dualling ya Rironi Mau Summit Road, na kazi zitakuwa mingi sana kwenyu nyinyi wana Nakuru. So hiyo inakuja. Na pia ameajiri walimu 76,000 na in January anaajiri wengine 24,000. Walimu wengi sana, hata hakuna serikali ishawahi ajiri walimu wengi hivyo. Kwa hivyo Ruto amekuwa kwa kiti miaka 3, na wale huwa tunawakompea na wao, kama ni Mheshimiwa Moi alikuwa kwa kiti miaka ngapi? 24, si ndio hiyo? Mheshimiwa Kibaki miaka ngapi? Na Mheshimiwa Uhuru miaka ngapi? Na Mheshimiwa William Ruto, wewe amekuwa kwa kiti miaka 3. Sasa mnataka aje kumkompea na mtu amekuwa kwa kiti miaka 10 ama mwingine miaka 24? Si tumpee nafasi aendelee na kazi, ili hata yeye tukikompea na wale awe na yake 10 kama wale, tuone ile kazi. Si amechapa kazi na ni miaka 3 tu. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo, lakini nilitaka niwaulize, Nakuru County inafanya kazi ama haifanyi? Si mumesikia kazi yenye tunafanya? Na hakuna hapo ati story, zote mnaziona. Kwa hivyo mtaendelea kutushikilia. Niwaambie hivi kitu moja nikimalizia, na niliambiwa na rafiki yangu mheshimiwa kutoka Molo, Mheshimiwa KK, na ako hapa leo. Mheshimiwa KK brought to my attention, akasema huko Molo yeye amepewa tambili. Tulikuwa na mheshimiwa mwalimu, na yeye mwalimu akasema kwake ameelektiwa tambili. Mheshimiwa Gadhambi wa huko Njoro alikuwa hapo, akasema hata yeye ameenda tambili. Mheshimiwa Gashofe wa Subukia akawa hapa, akasema hata yeye amechaguliwa mara ngapi? Mheshimiwa Arama pia alikuwa hapo, akasema yeye kwanza amechaguliwa mara ngapi? 3. Mheshimiwa Gikaria akawa hapo, akasema yeye amechaguliwa mara ngapi? 3. Mheshimiwa Jane Kihara huko Naivasha pia akasema amechaguliwa mara ngapi? Wangare pia wa Gilgil akasema amechaguliwa mara 3, mara 2. Sasa hii kiti ya governor, si saa hizi sasa round hii tuchague mara 2. Si ndio hiyo? Si nione wale watashikilia mara ya pili, so that hii kazi tunafanya iweze kutimika. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo, nataka kuambia senator wetu in 2027 atakuwa nani? Haya, na nijiulizie, governor in 2027 mtapea nani? Na president pia atakuwa nani? Na pia rafiki wetu wa women rep atakuwa nani? Na hata Chelule amechaguliwa mara ya pili, sasa muongezee ingine moja, si ndio hiyo? Kwa hivyo hii ya governor muache, mutige gukorwo na kiria hau, si mtashikilia? Kwa hivyo mimi nawapenda sana.
Nawapenda sana, nawatambua siku zote na nitaendelea kuwafanyia kazi ili kazi yangu iniongelelee mwaka wa 2027. Mheshimiwa Gikaria, thank you for the work you're doing. Thank you kwa kuleta wazazi wetu hapa. Niko na wewe, tutashikana pamoja tufanye hii kazi. Asanteni, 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 asanteni. Thank you so much.
Term. Huyu ni one term ama ni four term? Four term. Huyu ni four term. Ati anaenda juu, anaenda Senate. Mumeamua aende Senate. Nyinyi ndio wenye kusema, sio yule mkabila, ni nyinyi watu wa Nakuru. Mumesema baba aende Senate. Susan Kihika two term, William Ruto two term, Kithure Kindiki two term. Mumeamua nyinyi, sio mkabila ataamua, ni nyinyi, sababu mumeamua. Na mimi pia ni mkazi wa Nakuru, ama hamjuangi hivyo? Hapa ndimo farm, hapa Elburgon. Mimi ni mtu ya hapo, na mimi ni ndugu yenyu, mtu kijana yenyu, mtu wa kusaidia William Ruto.